Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, katika harakati zote za kushabikia kila ambacho kimejitokeza mapema siku ya leo, ikiwa ni majira fulani hivi ya jioni, kwa majira ya nyakati za nchini Tanzania, basi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamejumuika kabisa 100% katika ushabikiaji wa kila ambacho kilikuwa kinaendelea. Ameweza kufanya hivyo akiwa yeye pamoja na familia yake na wakiwa wako kwenye jumba lake lile ambalo amekuwa akilitumia kwa ajili ya kuendesha maisha yake ya kila siku. Nazungumzia katika Ikulu ya Tanzania jijini Dar es Salaam, mahali pekee ambapo yametumika kama makazi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nilivyoipata hii nikaona sio case, nabidi kusogezea habari hii kwa undani zaidi, wewe mwenyewe ukaweza kusikiliza ni nini ambacho alikuwa anakiongea yeye mwenyewe wakati anashangilia bao la kwanza, la pili mpaka la tatu, mahali pekee ambapo tumeweza kujitwalia ushindi mnono kabisa dhidi ya timu ya taifa Tanzania pamoja na timu ya taifa ile ya Uganda. Lakini sema kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kututembelea ndani ya HBTV, una kazi moja tu ya kufanya. Hakikisha umesubscribe na umebonyeza pia alama kikengele ili uendelee kujipatia habari nyingi zaidi punde zinapokuwa zimejitokeza. HBS Billion, that's my name. Tuungane pamoja tuende ukasikilize kila ambacho Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli alikuwa akikiongea.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri, ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, niuangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa, na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho, lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa kwa kweli. Leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri, ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, niuangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa, na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho, lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa
E bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yote yameweza kujitokeza na ni kwa namna ambavyo walikuwa wanashabikia kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mimi naitwa HAS_BILLION na asante kwa kuendelea kutune ndani ya HBTV. Cha kufanya kama ndo kwanza ulikuwa umetutembelea ndani ya HBTV, hakikisha umesubscribe na hakikisha pia umebonyeza alama kikengele ili uendelee kujipatia update nyingine nyingi zaidi punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine nyingi zaidi. Like that way.
kwa kweli. Leo nimefurahi sana mpira huu ulivyoshinda hii. Sasa angalau Taifa Star wameipa heshima nchi yetu. Taifa Star oe, Tanzania oe. Yale magoli leo nimeona mpira sio ule wa siku za nyuma. Huu ni mpira mzuri, ndio maana mimi sikutaka leo kwenda kabisa, niuangalie hapa. Nawapongeza sana Watanzania, nawapongeza wote waliohamasisha kwa ushindi mkubwa, na nimefurahi kwa draw iliyochezwa kule Cape Verde na Lesotho, lakini sasa tunaenda vizuri hapa sasa, mambo poa.
Usisahau kusubscribe, kulike.
Na kucomment. HBTV, HBTV.